Na huyu alikuwa ni waliyu min awliya illah. Abil Qasim Ar-Rafi'i alikuwa ni nani? Waliyu min awliya illah. Na miongoni mwa ishara zinazoonyesha kuwa huyu alikuwa ni waliyu min awliya illah, siku moja wakati anasoma anafanya tasnif, alikosa kitu cha kumwangazia, alikosa taa ya kumwangazia. Basi alikuwa pembezoni mwake kulikuwa kuna mtu, ule mtu ukawa unatoa nuru. Mtu ukawa unafanya nini? Unatoa nini? Unatoa nuru. Kipindi cha usiku anakaa na nitaandikaje mimi hivi sasa sioni? Pembezoni mwake ule mtu ukamtolea nuru, akawa anaandika, hakuna taa, lakini nuru inafanya nini? Inamuangazia. Na ndio maana kitabu chake hichi kimepata baraka kubwa, kina sherehe zaidi ya 10. Sherehe zaidi ya ngapi? Ya 10. Na ndicho kitabu ambacho kinategemewa. Tumeelewana jamani? Naam. Kwa hiyo wa atqanu mukhtasar al-Muharrar lil-Imam Abil Qasim Ar-Rafi'i. Na hii kunia, hili neno Abul Qasim, wanasema kwa mtu ambaye anaitwa Muhammad hatakiwi kujiita yeye ni nani? Abul Qasim. Kwa mtu ambaye anaitwa nani? Muhammad, hatakiwi kujiita nani? Abul Qasim. Tumeelewana jamani eh? Naam. Rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu. Dhi tahqiqat, kitabu hiki cha Al-Muharrar kina tahqiqat. Tahqiq ni nini tulisema? Tahqiq tulisema ni kuthibitisha masala ya kisheria kwa dalili. Alafu kuna at-tadqiqat. At-tadqiqat ni kuthibitisha dalili kwa dalili nyingine. Tumeelewana jamani eh? Naam. Muqaddima. Tuko kwenye muqaddimat al-musannif. Tunaendelea. Kwa hiyo at-tahqiq katika sheria au katika fiqhi ni kuthibitisha masala yoyote ya kisheria kwa nini? Kwa dalili. Ithbatul mas'alati bid-dalil. Tupo pamoja? Naam. Wa huwa min ahammi, na tupo pamoja jamani eh? Sheikh, tupo pamoja? Ah? Haya. Wa huwa kathirul fawaid, na hiko kitabu cha Al-Muharrar kina faida nyingi sana. Umdatun fi tahqiqi al-madhhab, kitabu cha Al-Muharrar ndiyo tegemeo katika kubainisha arrajih min al-madhhab, kauli yenye nguvu katika madhehebu ya nini? Ya fiqhi. Mu'tamadun lilmufti, tegemeo kwa mamufti, wa ghairihi, na wale ambao sio wakina mufti, min ulil raghabati, wa wale watu wenye utashi wa kutaka kujua nini masala ya kisheria, masala ya fiqhi. Waqad iltazama musannifuhu, na kwa hakika amefuata mtunzi wa hicho kitabu rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ayanussa, kuelezea ala ma sahahahu mu'dhamu al-ashabi. Amefuata mtunzi wa hicho kitabu Mwenyezi Mungu amrehemu kuelezea yale ambayo yamesahihishwa na wengi katika wafuasi wa madhehebu ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Wawafa au wawafa bimaltazama, na amekikamilisha kile ambacho aliamua kukifuata. Tupo pamoja jamani? Tupo pamoja?
Naam. Wa huwa, na hayo ambayo aliamua kuyafata al-Imamu Shafi, al-Imamu Abul Qasim Ar-Rafi alayhi rahmatullah, min ahammi, ni katika mambo ambayo muhimu, au aham al-matlubat, ni mambo muhimu yanayohitajika. Lakini fi hajmihi kibarun, katika saizi ya hicho kitabu kinachoitwa Al-Muharrar, saizi yake ni kubwa sana. Sawa sawa. Yaajizu an hifdhihi aktharu ahli al-asri, wanashindwa kukihifadhi wengi katika watu ambao wameishi katika zama za al-Imam nani? An-Nawawi alayhi rahmatullah. Al-Imam Nawawi anasema kwamba kitabu hicho cha Al-Muharrar ni kikubwa kiasi kwamba watu wengi ambao walikuwa wanaishi nao wameshindwa kufanya nini? Kukihifadhi. Illa ba'dha ahli al-inayat, isipokuwa baadhi ya watu wenye jitihada ndio waliweza kukihifadhi kitabu kinachoitwa Al-Muharrar. Tumeelewana jamani eh? Na ahlul inayat ni watu wa aina gani? Ahlul inayat ni watu ambao wana himma mutawathiba, wana himma kubwa. Yani huyu mtu, yani muda wote yeye kazi yake ni kufanya nini? Ni kusoma. Ndio alikuwa anaweza kufanya nini? Kukihifadhi kitabu cha Al-Muharrar. Na ahlul inayati vile vile ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye ana hafidha qawiya, ana memory imara, ana kumbukumbu nzuri, ndio anaweza kuhifadhi kitabu kinachoitwa nini? Al-Muharrar. Faraaitu ikhtisarahu, nikaona ni vizuri hichi kitabu cha Al-Muharrar nikifupishe. Nifanye nini? Nikifupishe. Fi nahwi nisfi hajmihi, kiasi cha nusu ya ukubwa wake. Yani kile kitabu cha Al-Muharrar akifanye kiwe nini? Nusu yake. Liyashula hifdhuhu, ili iwe rahisi kwa watu kufanya nini? Kukihifadhi. Ma'a ma udhamminuhu ilayhi insha Allahu ta'ala min an-nafaisi almustajadat. Sawa sawa, eh? Na yale ambayo nitakayoyaongeza katika huu mukhtasari, katika mambo yenye thamani tena ambayo ni mazuri. Tumeelewana mpaka hapo? Sheikh Shaban, tupo pamoja? Naam. Minha, miongoni mwa hayo, atambihu ala quyudin fi ba'd almasail, ni kutoa angalizo, ni kuwazindua watu katika vifungu, katika baadhi ya masala. Hiya min al-asli mahdhufat, masala ambayo katika kitabu cha asili cha Al-Muharrar, al-asli kwa maana ya nini? Ya Al-Muharrar. Tunaelewana bado jamani? Tunaelewana? Wazi haya? Hayo masala katika kitabu cha Muharrar yamefanya nini? Yameondoshwa, kwa maana hayakutajwa, yameachwa. Kwa mimi yale nimefanya nini? Nimeyawekea angalizo, kwa maana nimeyakumbushia. Sawa sawa. Wa minha, na miongoni mwa hayo mambo, mawadhi'un yasiratun dhakaraha fil muharrar ala khilafi al-mukhtar, ni maeneo machache ambayo ameyataja mtunzi katika kitabu cha Al-Muharrar ala khilafi al-mukhtar fil madhhab, ambayo mambo ambayo ni kinyume na kauli yenye nguvu katika madhhab ya al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Pia na hayo vile vile nimeyawekea nini? Angalizo. Tumeelewana jamani eh? Wazi wazi. Haya, kama sataraha insha Allahu ta'ala wadihat, kama ambavyo utakuja kuyaona Mungu akipenda yakiwa wazi kabisa. Wa minha, na miongoni mwa hayo, ibdalu ma kana min alfadhihi ghariba, kubadilisha ma kana min alfadhihi ghariba, yale ambayo katika matamshi ambayo yamewekwa katika kitabu cha Al-Muharrar, matamshi yale ukiangalia ni mageni, Mimi nimejaribu kuyabadilisha nikaweka matamshi ambayo mtu akiyasoma anaweza kufanya nini? Kuyaelewa. Tupo pamoja jamani? Naam. Au muhiman khilafa sawabi, au maneno ambayo yanaweza yakapelekea mtu aelewe kinyume na uhalisia unavyotakiwa. Yaani mtu kuna matamshi anaweza akayaona akaelewa kinyume na makusudio ya nani? Ya mtunzi. Tutakuja kuyaona katika darasa zinazokuja. Biawdah, nimeweka matamshi ambayo yako wazi, wa akhsar, na nimejaribu kuweka kifupisho kwa maana kutumia alfadh ambayo matamshi ambayo yanaonyesha yani ufupi, ya kuweka matamshi marefu marefu. Vile vile tukifika katika eneo hilo tutafanya nini? Tutapeana mifano. Biibaratin jaliyat, nikaweka maelezo ambayo yako wazi kabisa. Wa minha, na miongoni mwa mambo ambayo nimeyaeleza katika kitabu hiki cha Al-Minhaj, bayanul qawlaini, ni kubainisha kauli. Kubainisha nini? Kauli ngapi? Mbili. Ipi na ipi? Bayanul qawlaini, katika jumla ya mambo ambayo nimeyaweka katika kitabu cha Minhaj ni kubainisha kauli ngapi? Kauli mbili. Ipi na ipi? Mzee wangu, kauli mbili, ipi na ipi? Ndio maana nilisema lazima tusome utangulizi. Lazima tusome nini? Utangulizi. Sawa sawa. Kauli ni nini? Katika istilahi ya fiqh tunaposema kauli tunamaanisha nini? Kauli tunamaanisha maneno ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, yale ambayo aliandika al-Imamu Shafi'i au ameyatoa kama fatwa, yale yanaitwa nini? Aqwal. Na al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah ana kauli ngapi? Mbili. Kuna kaulun qadimun na kaulun jadidun. Kwa pamoja, ana kauli ya zamani na kauli mpya. Kauli ya zamani ni ipi? Kabla ipi? Haya. Minha bayanul qawlaini, miongoni mwa hayo niliyoyaongeza katika kitabu hiki, sawa sawa, ni kubainisha kauli mbili. Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah ana qaulun qadimun na qaulun jadid. Qaulun qadimun ni zile kauli ambazo alizizungumza al-Imam Shafi alayhi rahmatullah kabla ya kuhamia katika mji wa Masri, akiwa yuko wapi? Baghdad, au akiwa yuko Iraq. Sawa sawa. Zile kauli zote ambazo al-Imam Shafi alayhi rahmatullah alizitoa kama fatwa au aliziandika akiwa yupo wapi? Baghdad. Sawa sawa, zile zinaitwa kuwa ni kauli qadimu. Mnaandika au mnasikia? Sawa sawa. Na kauli jadid ni zile kauli ambazo al-Imam Shafi alayhi rahmatullah aliziandika akiwa yuko wapi? Masri. Kwa haya yote mtunzi wa hichi kitabu cha Minhaji amefanya nini? Ameyabainisha kwamba hii ni qadim, hii ni nini? Ni jadid. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo alqaulaini au alqaulu ni maneno ya al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Tupo pamoja jamani eh? Naam. Wal wajhaini, alwajh katika msamiati wa kifiqhi unamaanisha ni yale maneno ya ulama ash-Shafi'iyya, sawa sawa, almansuba ilaihim wallati istanbatuha min usuli ash-Shafi'i, Ni yale maneno ya ulama ash-Shafi'iyya, ukimtoa al-Imam ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Tu pamoja? Aqwal ni za nani? Al-Imam Shafi'i. Aujuh ni za wakina nani? Ashabu Shafi'iyya, atba'u Shafi'iyya, ulama kauli za wasomi wa Shafi'iyya, wao kauli zao zinatambulika kama ni nini? Wajh, na sio nini? Kauli. Sawa sawa. Kwa hiyo wakisema katika vitabu vya madhhabi ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, qawluhu fil umm, maana yake ni maneno aliyosema al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah katika kitabu chake alichokiita al-Umm. Qawluhu sio kwa maana kauli ya msomi wa Shafi'i, hapana, asiyekuwa al-Imam, yani msomi wa Shafi'i ukimtoa al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Al-qawl ni maneno ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah fakat, lakini waji ukimtoa al-Imam Shafi'i, waliobakia ndio wanaingia katika nini? Katika waji. Tunaelewana bado? Kwa kuna baadhi ya misamiati katika kukisoma hichi kitabu sitokuwa na itafsiri kwa sababu tumekwisha isoma katika nini? Katika utangulizi. Wazi? Wazi. Wa tariqaini, na amebainisha al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah, amebainisha njia mbili. Sawa sawa. Na hizo njia maana yake nini? Ni kutofautiana kwa wale wasomi wa madhehebu ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullah katika kusimulia madhehebu ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Kwa hiyo tuna kaul ambayo ni maneno ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, tuna waji, haya ni maneno ya ulama ash-Shafi'iyya almansuba ilayhim wallati istanbatuha min usuli ash-Shafi'iyya. Tuko pamoja jamani? Naam. An-nass ni kitu gani? An-nass katika lugha ya kawaida Qur'an, nususul Qur'an, maandiko ya nini? Ya Qur'an. Nususul hadith, maandiko ya nini? Lakini katika fiqh ukisema nas unamaanisha yale maneno ya al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah, an-nas. Tupo pamoja jamani? Tupo pamoja? Naam. Wa maratibu al-khilaf fi jami'i al-halat. Na vile vile al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah katika hiki kitabu cha Minhaj amebainisha daraja za khilaf katika hali zote, kwamba khilafu hii ina nguvu, khilafu hii haina nini? Haina nguvu. Yote al-Imam an-Nawawi kayaweka wazi katika kitabu chake cha nini? Cha Minhaj. Fa haithu aqulu, al-Imam an-Nawawi anasema ninaposema fil adhhar au al-mashhur fa min al-qawlaini au al-aqwal. Nikisema fil adhhar au al-mashhur na maanisha nini? Anasema nikisema al-adhhar, adhhar hii inaelekea kwenye maneno ya nani? Ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Sawa sawa, tuko pamoja? Naam. Na akisema al-adhhar maana yake kuna kauli nyingine, kuna kauli nyingine, lakini ambayo iko wazi zaidi ni hii ambayo naitaja. Ndio maana neno nini? Adhhar au al-mashhur. Al-mashhur, akisema neno mashhur anamaanisha kwamba kuna kauli nyingine, lakini hii kauli nyingine ni ngeni katika nini? Katika madhehebu. Sawa sawa. Ndio maana anasema wal mashhur, kauli ambayo ni nini? Mashhur. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Wazi? Hapo ukipaelewa hapa basi huku unakufuata nini? Kama ambavyo tunavyoambiwa katika dini yetu kwamba kitu cha kwanza mtu atakachohesabiwa siku ya kiyama ni nini? Swala ikiwa nyepesi, ikiwa amefanya vizuri huko kwengine. Na ndio maana sikutaka kuanza kwenye kitabu Tahara, nikasema tuanze kwenye nini?
Kwenye utangulizi, kwa sababu kwenye utangulizi ndio kwenye istilahi ya madhehebu ya nini? Ya Shafi'i alayhi rahmatullah. Kwa hiyo ni vizuri uwe unafanya nini? Unaandika. Ukiona al-adhhar kwamba al-Imam an-Nawawi amesema al-adhhar au al-mashhur, basi haya maneno yanaenda kuzungumzia au yanazungukia katika maneno ya al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Anasema fa in qawiya al-khilaf, ikiwa kuna khilafu ambayo ina nguvu, qultu, nitasema al-adhhar. Sawa sawa, kauli ambayo ni adhhar ni hii hapa. Ukiona nimetaja adhhar, basi khilafu katika hilo jambo ni nini? Ni kubwa. Sawa sawa. Wa illa, na kama khilafu sio kubwa, fal mashhur, hapo nitatumia neno nini? Mashhur. Sawa sawa, tupo pamoja? Naam. Wa haythu aqul al-asah au sahih, na ninaposema al-asah kwamba kauli sahihi au sahihi, fa min alwajhain, kwamba kauli sahihi katika kauli za wale wasomi wa madhehebu ya Shafi'i, ukimtoa nani? Shafi'i. Kwa sababu ukisema kauli sahihi maana yake ambayo nyingine ile kauli nyingine sio nini? Sasa taaduban ma'al imam, kwa kumheshimu al-Imamu Shafi'i, al-asah wa sahih hawakuitumia katika maneno ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, wameitumia katika maneno ya wale wasomi wa Shafi'i, ukimtoa nani? Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, taaduban, kwa sababu ya adabu kubwa kwa nani? Kwa al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Ingawa wapo baadhi, kwa mfano al-Imamu Abu Hamid al-Ghazali, yeye pia ametumia al-asah wa sahih katika aqwal al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, lakini al-asah wa sahih zinatumika katika aqwal ulama, maneno ya wasomi wa madhehebu ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Na ndio maana nikasema hichi kitabu ni kikubwa. Kitabu hichi ni kikubwa, ni ngazi ya mwisho katika matni za fiqh. Kwa hiyo wanaotakiwa kusoma hichi kitabu ni watu ambao wamevuka stage takribani 4. Kwenye vitabu vya kawaida wamekuja kwenye Muqaddima, wamekuja kwenye Matnul Ghaya wa Taqrib, wamekuja kwenye Umdatus Salik, wamekuja kwenye Al-Yaqutun Nafis, wamekuja kwenye Fathul Mu'in, wanamaliza na nini? Minhaj at-Talib. Tupo pamoja jamani? Naam. Fa in qawiya al-khilaf, ikiwa khilafu kati ya wasomi wa al-Imam Shafi au wa madhehebu ya al-Imam Shafi ikiwa kubwa, qultu, nitasema al-asah, kauli sahihi katika hii khilafu ni hii hapa. Wa illa fasahih, na kama khilafu kwa wasomi wa madhehebu ya al-Imam Shafi ni ya kawaida, sio kubwa, nitasema sahihi, fasahih, kauli sahihi ni hii hapa. Tumeshaweza kutofautisha? Kutakuwa kuna maswali baada ya tutaulizana kuwekana sawa kwamba al-adhhar, tukisema al-adhhar katika madhehebu ya Shafiia tunamaanisha nini? Al-mashhur tunamaanisha nini? Al-asah tunamaanisha nini? As-sahih tunamaanisha nini? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Naam. Wa haythu aqul an-nass fa huwa nassu Shafi'i. Nikisema nasi inamaanisha andiko la nani? La nani? Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Wa yakunu hunaka wajhun dha'ifun au qawlun mukharraj. Na wakati mwingine kunakuwa kuna sura ambayo ni dhaifu au kuna kauli ambayo ni mukharraj. Kauli ambayo ni mukharraj tunaweza tukaifananisha na kiasi. Tunaweza kuifananisha na nini? Kwa mfano leo tunasema bangi ni nini? Ni haramu. Kuna nasi ya moja kwa moja katika Qur'ani au katika Sunna inayosema bangi haramu? Ipo? Eh? Ipo mashekhe? Sheikh Shabani? Hamna. Lakini kwa nini tunasema bangi haramu? Eh?
Qiyas. Tupo pamoja kwamba tunalichukua jambo ambalo halikujiwa na dalili kwa kulinganisha na jambo ambalo lina nini? Lina dalili katika zile sababu za ile hukumu, kwamba kila kinacholewesha ni haramu. Bangi inalewesha, inapoteza akili, haipotezi? Inapoteza. Kwa hiyo na bangi nayo pia ni nini? Kwa hiyo kiasi katika istilahi ya fiqhi, sio ya usulul fiqhi, sio katika sayansi ya fiqhi, katika fiqhi ni sawa sawa na kusema qaulun mukharrajun. Qaulun, tumeelewana bado? Tupo pamoja mashaka zangu? Naam. Wa haithu aqul, na mkinisikia katika hiki kitabu ninasema aljadid, kwamba kauli hii ni jadid, falqadimu khilafuhu, kinyume na hiyo kauli ndiyo kauli ya zamani. Nikisema kauli hii ni mpya ya Alimamu Shafi'i ambayo amesema akiwa katika mji wa Masri, basi kinyume chake ndiyo kauli ya zamani. Tupo pamoja jamani? Wazi? Naam. Au alqadim, na nikisema kwamba kauli hii ni ya zamani, kaulun qadim, au fi qaulin qadim, au nikisema katika kauli qadim, katika kauli ya zamani ya Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullah, faljadidu khilafuhu, kinyume chake ndiyo kaulun jadid, ndiyo kauli mpya ya nani? Ya al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Mpaka hapo tumeelewana? Tumeelewana? Wazi? Haya. Wa haithu aqul, na mahala ambapo nitasema waqila kadha, na pamesemwa kadha, fa huwa wajhun dhaif, hiyo ni wajhun dhaif, ni sura dhaifu au ni kauli dhaifu. Nikisema waqila kadha, na kuna kauli nyingine na pamesemwa, ni ukiona nimetumia lugha hiyo katika kitabu changu cha Minhaj, fa huwa wajhun sawa sawa. Wasahihu au al-asahhu khilafuhu, na kauli sahihi au sahihi zaidi ni kinyume na hiyo waqila kadha, na pamesemwa kadha, kinyume chake ndiyo kauli nini sahihi. Tupo pamoja jamani? Wa haithu aqul, na katika maeneo mkanisikia ninasema wa fi qauli kadha, wa fi qaulin kadha, na katika kauli fulani kuna kitu fulani, farajihu khilafuhu, kinyume chake ndiyo kauli yenye nguvu. Kinyume chake ndiyo kauli yenye nini? Nguvu. Wa minha, na katika hayo masailu nafisatun adhummuha ilayhi, kuna masala mazuri ya msingi ambayo nimeyaongeza katika kitabu. Yambaghi, ni vizuri, an la yukhalla alkitabu minha, kitabu kisiachwe ikawa hakina mambo hayo. Kuna mambo ambayo nimefanya nini? Nimeongeza. Umeona vizuri eh? Wa aqul, na katika hayo mambo ambayo nimeongeza, aqulu fi awwaliha, mwanzoni nitasema qultu, nimesema kwamba hiyo kauli nimesema mie, haipo katika kitabu cha nini, cha Al-Muharrar. Hiyo kauli si unaeleweka au bado? Unaeleweka? Eh? Nasemaje tena? Naeleweka? Naam. Wa minha masailu nafisa, na katika hayo yapo mambo ya msingi, adhumuha ilayhi, ninayaongezea katika kitabu cha Minhaji, hayapo katika nini? Katika kitabu cha nini? Cha Al-Muharrar. Yambaghi, ni vizuri, alla yukhalla alkitabu minha, kitabu kisitungwe kikawa hayo mambo hakina. Wa aqulu fi awwaliha, na nitasema mwanzoni mwa hayo masala, qultu, nilisema, Au nimesema kwa maana hiyo kauli yangu mimi nani? Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullah. Qultu, nimesema kauli yangu hiyo. Wa fi akhiriha, na mwishoni mwa maneno yangu mimi Al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullah nitasema wallahu a'lamu. Na Mwenyezi Mungu ni nani? Umeona kitabu kilivyokuwa kikubwa eh? Mtu wa kawaida anaelewa? Mtu wa kawaida anaelewa? Mtu wa kawaida atakuja kuelewa kwenye nini? Kwenye kitabu tahara. Na kule ndio kwenye maswali mengi kule, kwa sababu anajua kila siku anachukua udhu, kila siku anaoga, kule atafanya nini? Lakini kwenye haya mambo ya kielimu atafanya nini? Ataachwa, atakaa pembeni. Sawa sawa. Na wama wajadtahu min ziyadati lafdhatin, na chochote utakachokikuta likiwemo ongezeko la tamshi, na lolote utakalolikuta likiwemo ongezeko la tamshi, wa nahwiha, na mfano wa tamshi, ala ma fi almuharrar, zaidi ya vile ilivyokuwa imeandikwa katika kitabu cha nini? Cha Muharrar. Fa'tamidha, yachukue hayo, yazingatie hayo. Sawa sawa. Hayapo katika kitabu cha Al-Muharrar, lakini mimi katika Minhaji nimefanya nini? Nimeyaweka matamshi ya ziada na mfano wake. Fa'tamidha, yazingatie, yachukue. Wala budda minha, hayo ni mambo ambayo ya lazima ya msingi. Hayo ni mambo ya nini? Ya msingi. Wakadhama wajadtahu min al-adhkar, na halikadhalika chochote utakachokikuta katika adhkari mbalimbali, mukhalifan lima fil muharrar, ukazikuta zile adhkari ambazo nimeziweka katika kitabu hichi cha Minhaj zipo tofauti na zile zilizoandikwa katika kitabu cha nini? Cha Al-Muharrar wa ghairihi min kutubil fiqhi, na vitabu vinginevyo katika vitabu vya fiqhi. Fa'tamidhu, vile vile hizo adhkari utakazozikuta ziko kinyume na zilivyoandikwa katika Muharrar na vitabu vingine vya fiqhi, zitegemee limunasaba au ikhtisar. Wakati mwingine ninaweza nikatanguliza mlango au masala kule katika Muharrar yamepelekwa mbele, mimi huku nimearudisha wapi? Naeleweka? Hilo unaweza ukalikuta hilo katika kitabu changu cha nini? Cha Minhaji. Wala warubama qaddamtu faslan lilmunasaba, kutokana na nini? Na munasaba, na mazingira na mahitaji. Sawa sawa, eh? Kwa pamoja. Naam. Wa arju, na ninataraji, intamma hadha almukhtasar, endapo mukhtasari huu wa kitabu cha Muharrar ukikamilika, an yakuna fi maana asharhi lilmuharrar, iwe ni katika maana ya nini? Ya sharhi ya nini? Ya Muharrar. Fa inni, hakika mimi, la ahdhifu minhu shay'an min alahkami aslan wala min alkhilafi walau kana wahiya, mimi siondoshi chochote katika hukumu kabisa. Sawa sawa, hata kama ni katika nini? Katika khilafu siondoshi, walau kana wahiyan, hata kama khilafu hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni dhaifu. Imeeleweka jamani? Imeeleweka? Naenda taratibu. Hichi kitabu simuona tunasoma sisi hapa. Kuna watu wako Singida wanakifuatilia hichi kitabu, hawana mtu wa kuwafundisha. Kwa hapa tunasoma na wao wanafanya nini huko? Wanasoma. Kwa hiyo tunaenda nacho nini? Kidogo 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 kidogo. Naam. Maa ma ashartu ilayhi min an-nafais, pamoja na yale ambayo nimeyadokeza, nimeyaweka katika kama dokezo katika mambo ya thamani, mambo ya msingi. An-nafais tumeshatoa tafsiri yake nyuma, katika mambo ya nini? Ya msingi, yenye thamani, ya muhimu katika fani ya nini? Ya fiqh.
Anaendelea Alimamu Nawawi kwa kusema waqad shara'tu fi jam'i juz'in latifin, na kwa hakika nimeshaanza kukusanya sehemu ala surati sharhi, kama sharhi fulani hivi, lidaqaiqi hadha almukhtasar, kuelezea yale maneno ambayo magumu. Maneno nini? Magumu. Wa maqsudi bihi at-tanbihu ala al-hikma fi al-uduli an ibarati al-muharrar, na lengo langu la kutunga kitabu hiki at-tanbih ni kutoa angalizo ala al-hikma, juu ya sababu fil uduli an ibarati al-muharrar, ya kutofuata zile ibara zilizopo katika kitabu cha nini? Cha Muharrar. Al-uduli an maana yake kuachana na kutokufuata sawa sawa ibara zilizokuwa zimeandikwa katika kitabu cha Al-Muharrar cha al-Imam nani? Abul Qasim Ar-Rafi'i alayhi rahmatullah. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Naam. Wengine tutakuja kuelewa katika milango hii inayokuja, kitabu tahara, kitabu tutakuja kuelewa. Hii ni kwa ajili ya wale ambao arrasikhina fil ilm. Sawa sawa. Kwa pamoja jamani, waliobobea katika ilmu ndo tunaenda nao. Hii ni awamu yao. Baada ya awamu hii itakuja awamu ya sisi sote. Kwa hiyo usipate tabu, utakuja kufanya nini? Kuelewa. Naam. Tumeshia wapi shekhe? Tusomee. Tumeshia wapi? Macho.
إلحاق قيد أو حرف.
Wa fi ilhaqi qaidin au harfin au shartin lilmas'ala. Vile vile lengo langu pamoja na kutaja sababu za kuachana na matamko yaliyomo katika kitabu cha Muharrar, vile vile nataja sababu, yani katika hicho kitabu cha Mukhtasar hicho ambacho nimefanya nini, nimekitunga. Sawa sawa. Lengo lake ni kueleza kwa nini aliachana na maneno yaliyokuwa yameandikwa katika kitabu cha nini, cha Al-Muharrar, lakini vile vile sababu ya yeye kuweka condition, sharti. Kaidi ni nini? Sharti. Sawa sawa. Kwa nini ameweka sharti? Kuna baadhi ya maelezo ambayo yapo katika Muharrar hayakuwekewa sharti, yeye kaja kuweka nini? Sharti. Sawa sawa. Kwa mfano katika mlango wa jinayati, katika mlango wa nini? Kwa mfano mtu amemwekea mtu sumu katika chakula alafu ikaachwa, yeye akaongeza sharti pale, chakula ambacho alghalibi, akawekea nini? Alghalibi. Hiyo ni nini? Kaidi. Ndio pamoja kwamba chakula ambacho mara nyingi huwa anafanya nini? Anafanya nini? Tutakuja kusoma kwamba mtu akiwekewa sumu hukumu yake ikoje? Hukumu yake ikoje? Kwa hiyo huku kuna kaidi. Kwa hiyo vile vile sababu ya kutunga huu mukhtasar ambao unakuja kueleza yale maneno yaliyojificha katika kitabu. Sawa sawa, eh? Tumeelewana? Vile vile atataja humo sababu ya kuweka sharti mahala ambapo sharti alikufanya nini? Alikuwekwa. Au harfin, kuna mahala ameweka herufi mahala kwenye kile kitabu kufanya nini? Haikuwekwa hiyo herufi. Au sharti, au ameweka sharti lilmas'ala, ya mas'ala, wa nahi dhalika, na mfano wa hayo. Wa akthara dhalika min ad-daruriyat, na zaidi ya hayo katika mambo ya lazima, allati la budda minha, ambayo hayaepukiki. Wa ala Allahi alkarim i'timadi, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio nimeweka tegemeo langu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio nimeweka nini? Wa ala Allahi alkarim i'timadi. Hiyo ni nini hiyo? Ni nini hiyo katika taaluma ya lugha ni nini? Iyyaka na'budu. Maanake ni wewe tu. Ni wewe tu. Maanake wa ala Allahi alkarim i'timadi, maanake na tegemeo langu ni Mungu tu. Sawa sawa. Wa ilaihi tafwidhi, na Mwenyezi Mungu nimemkabidhi.
Raddul umuri ila Allah. Ya. Sisi tuna tabia kama ya Qarun, innama utitu. Qarun alisemaje? Ala nini? Ala ilmi. Ndivyo sivyo? Kwamba imani niliyoipata hii ni kwa ujanja wangu. Lakini angalia elimu yote, anasemaje? Wa ala Allahi alkarimi i'timadi, tegemeo langu ni nani? Wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sawa sawa. Na hii ndio kawaida yetu katika mambo yote tunayoyafanya. Umetoa sadaka useme sikuitoa kwa ujanja wangu, sadaka hii ni kwa msaada wa nani? Wallahi. Elimu hii nimemfundisha mtu fulani, sio kwa kuwa na akili nyingi kuliko watu wengine, hapana, isipokuwa kwa nini? Kwa taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi tafwidhi wastinadi, Mwenyezi Mungu nimemkabidhi, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fawidhu amri, mambo yangu yote nayakabidhi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wastinadi, Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo langu. Sawa sawa. Wa as'aluhu an-naf'a bihi, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an-naf'a bihi li wa lisairi almuslimin, Mwenyezi Mungu kwa kazi hii niliyoifanya basi aninufaishe mimi, sawa sawa, walisairi almuslimin, na Waislamu wote duniani, waridwanahu, na vile vile ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ridwanahu anni, aniridhie kwa hii kazi ninayoifanya. Mwenyezi Mungu afanye nini? Aniridhie. Leo kuna watu wanafanya kazi sio Mungu afanye nini? Awaridhie. Lengo waridhiwe na watu. Na hapo ndipo kwenye mtihani wetu si Waislamu, kwamba mtu anafundisha lengo watu wamuone yeye mwamba, yeye bingwa, yeye msomi, sio aridhiwe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mwamba huyu, kitabu chake hichi cha Minhaji al-Imamu Nawawi alayhi rahmatullah kina sharh si chini ya 9. Si chini ya ngapi? 9. Juzi kuna mtu mmoja kanunulia mie kitabu kutoka Madina, sherehe ya hichi kitabu cha Minhaj volume 12. Volume ngapi? 12. Kinaitwa Qutul Muhtaji. Nakijua hicho? Qutu al-Muhtaji. Hii ni Mughni al-Muhtaji. Kuna kitabu kinachoitwa nini? Qutu al-Muhtaji, chakula cha mwenye kuhitaji. Sallu ala al-Habib Muhammad. Volume ngapi? 10 na ngapi? 12. Anakielezea kitabu kimoja tu cha Minhaj cha Alimamu Nawawi alayhi rahmatullah. Tupo pamoja jamani? Waridhwanahu anni, na ninamuomba Mwenyezi Mungu aniridhie, wa an ahibbai, na awaridhie vipenzi vyangu, wa jami'il mu'minin, na waumini wote kwa ujumla. Tupo pamoja jamani? Tupo pamoja? Naam. Hii ndiyo historia ya nani? Ya nani? Hii ni historia ya hichi kitabu au utangulizi wa kitabu kinachoitwa nini? Minhaj Talibin. Sasa hapa utangulizi tumeumaliza. Tufanye khulasa. Tufanye nini? Summary. Summary kama kuna mahala umesahau. Tukisema qaulun maana yake ni nini? Sheikh wangu. Tuadhini eh? Haya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Naam. Tukisema qaulun, qauluhu fil um, tunamaanisha nini? Kauli ya nani hiyo? Ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Kwa hiyo katika madhehebu ya al-Imam Shafi'i, katika fiqhu Shafi'iyya, ukisema al-qaul au al-aqwal, basi hizo kauli ni za nani? Za al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Tumeelewana? Naam. Na ni neno gani ambalo analitumia al-Imam Nawawi alayhi rahmatullah katika aqwali za al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah? Anasema al-adhhar au al-mashhur. Al-adhhar, kauli ambayo iko wazi zaidi, au al-mashhur, au kauli ambayo inajulikana katika kauli ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah ni kauli hii. Sawa sawa. Alwajhu, wajh ni nini? Wajh ni nini Sheikh? Anasema wajhu ni muonekano.
Hizo ni kauli za wasomi ambao sio
Mashaallah, jazakallahu khaira. Ni kauli za wasomi wa madhehebu ya Shafi'ia, ukimtoa nani? Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Zinaitwaje? Alwajh. Sawa sawa. Na hapo yanatumika maneno mawili, as-sahih wal asah, al-asah was-sahih, kwamba kauli sahihi katika kauli hizi za wasomi wa madhehebu ya Shafi'i, ukimtoa nani? Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, kauli sahihi ni sawa sawa. Lakini kauli sahihi haikutumika katika maneno ya nani? Ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Kwa sababu gani? Taaduban ma'a al-imam, adabu kwa nani? Alikuwa anatumia al-asah wa sahih kwa al-Imam Shafi'i katika maneno ya al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa ni nani? Abu Hamid al-Ghazali alayhi rahmatullah. Katika riwaya tumeelewana, lakini mu'tamad, kauli inayotegemewa kwamba al-asah wa sahih zinatumika katika maneno ya madhehebu ya Shafi'i, lakini sio maneno ya nani? Ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Tariq tulisema maana yake ni nini? Tariq maana yake ni kutofautiana kwa wasomi wa Shafi'ia katika kusimulia, sawa sawa, katika hikayat almadhhab wamepishana. Hii inaitwa nini? Tariq. Tumeelewana jamani? Naam. Tukasema al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah na kauli ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza qaulun qadim, na qaulun qadim al-Imam Shafi'i alitoa fatwa na aliandika akiwa yuko wapi? Na al-Imam Ahmad anasema kharajtu min Baghdad wama taraktu fiha atqa wala a'lam min al-Imam nani?
kauli anasema Imam Ahmad kwa ibara
Iko mbali. Haya, tuache huko, sawa sawa. Kwa hiyo lakini al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah akaweka angalizo, Kaweka nini? Angalizo. Angalizo lipi? Asema in sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikipatikana hadithi sahihi, hiyo hadithi ndiyo nini? Madhhabi yako. Lakini je, unajuaje wewe kama hadithi ya Imam Shafi hakuitumia? Lazima uwe umefikia katika daraja ya ijtihadi, daraja ya kufanya tahqiq, kujua kwamba hadithi hii kweli ilimfikia Imam Shafi au haikufanya nini, na kama ilimfikia kwa nini aliiacha asiitumie? Tumeelewana bado? Tupo pamoja jamani eh? Naam. Nafikiri khulasa hiyo inatosha kwa leo. Al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullah ni msomi mkubwa. Huyu ndiyo muharrirul madhhab, ndio alikuja kuyachambua madhehebu ya Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Nani? Al-Imam An-Nawawi. Hiyo ndio kaja kuyapanga madhehebu ya nani? Shafi. Hiyo ndio kaja kuyahakiki. Sawa sawa eh? Na haya yalitokamana na uchamungu wake na jitihada zake. Al-Imam Nawawi alayhi rahmatullah, kwanza alikuwa kwa siku anasoma darasa 12. Kwa siku darasa sisi moja tu hii inatoa kamasi. Hiyo ye ngapi? 12. Na katika funun tofauti, mantiki, katika usulul fiqhi, katika aljamu baina fani 12 kwa siku anasoma. Mimi na wewe Allahu akbar. Alikaa takriban miaka miwili halali ardhini kwa sababu ya kusoma. Yeye akilala anasinzia tu hivi, kakaa analala kafanya nini? Aweki mgongo wake wapi? Mimi na wewe Tukitoka hapa na hichi kitabu ndo tumefunga tena, ndivyo sivyo? Kana yudimu asiyam, alikuwa anafunga mno. Sisi funga za sunna la haula lana wala quwa. Jumatatu na Alhamis tunafunga. Sasa unasoma minhaji una hata siyam za sunna. Aliyetunga kitabu hichi alikuwa anafunga funga za nini? Za sunna. Alikuwa halali usiku ana qiyamul laili. Na mimi nitoe usia na wito kwa watu ambao tunasoma hichi kitabu, tujitahidi kujipamba na akhlaq za al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah. Kusoma, kufunga, sawa sawa eh? Kaa unakaa unasoma, lazima uwe na muda wa kutosha wa kusoma. Katika madhehebu ya Shafi'i, katika lugha ya Kiarabu, wengi wetu lugha mtihani. Juzi nimemsikia shekhe wangu anafundisha mirathi. Mirathi ile inahitaji mtu ajue hesabu. Inahitaji mtu ajue nini? Hesabu. Lazima tujue hesabu, na watoto tuwakazanie hawa wanaosoma shule wajue nini? Hesabu, wasikimbie wakaona hesabu gonjwa la taifa wakakimbia. Hesabu ngumu, hesabu sio ngumu. Tumeona jamani eh? Kwa jambo lao wamenisikia. Wala yaakulu min fawaki Dimashq lima fi dhimniha min ashubahi adh-dhahira. Alikuwa hali matunda ya Dimashq kwa sababu yalikuwa na shubha nyingi sana, kwa alikuwa anaogopa hata kula katika yale matunda asije akala kitu cha haramu. Kwa anayesoma minhaji lazima ajitahidi awe hali chakula cha nini? Cha haramu. Tujichunge katika kula, sio kila kitu mtu unakula tu min haramin unakula ujali. Hizi zitatufanya tufike walipofanya nini? Walipofika. Na nifungue mlango wa maswali mawili matatu katika darasa tuliyosoma leo. Darasa leo ilikuwa iko kubwa sana ya watu ambao mustawa wao ni kubwa.
Kwa hiyo kama kuna maswali katika hii darsa nifanye nini? Niulize. Naam, shukran.
Kauli al-qadim wa kauli al-jadid. Kwa hasa fatawa ilitoka kule katika kauli al-qadim. Kauli al-jadid ina maana ilikuwa inasahihishwa.
Naam. Anauliza, anasema kuna kaulun qadim, kwa maana kauli ya zamani wakati alimamu Shafi alayhi rahmatullah akiwa yuko wapi? Baghdad. Na kaulun jadid ni kauli ambayo Imamu Shafi alikuwa yuko wapi? Masri. Sasa je, hii kauli jadidi, hii kauli mpya inakuja kusahihisha ile kauli ya mwanzo? Ukitaka kupata majibu ya hili swali ni vizuri ujue sababu zilizomfanya alimamu Shafi alayhi rahmatullah kubadilisha nini kauli yake. Wasomi wanasema alimamu Shafi alayhi rahmatullah alipofika Masri, kuna baadhi ya hadithi ambazo hakuzipata wakati yuko wapi? Baghdad. Alikuja kuzipata akiwa yuko wapi? Masri, jambo ambalo lilipelekea kufanya nini? Kubadilisha nini? Kauli. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Na sio kauli zote kadim hazitumiki. Kuna kauli kadim ambazo hazikuletewa kauli nyingine, zile pamoja na kuwa ni kauli kadim, lakini bado zinaendelea kufanya nini? Kutumika. Sawa sawa. Kwa hiyo sio kwamba kauli kadim zote hazifanyi nini? Zipo kauli kadim, kauli za zamani za Alimamu Shafi alayhi rahmatullah hazikupata mabadiliko alipohamia katika mji wa Masri, bado zinaendelea kufanya nini? Kutumika. Na baadhi ya wasomi wako ambao wamefikia katika marhala ya itihadi, wameacha kutumia kauli jadidi, kauli mpya za Alimamu Shafi alayhi rahmatullah, wakasema sisi kwa kuzipitia aqwal qadima, kauli za zamani za Alimamu Shafi alayhi rahmatullah alipokuwa yuko Baghdad, tumeona zile zina nguvu zaidi. Kwa hiyo wakaacha kutumia aqwal jadida, kauli mpya, wakaendelea kutumia aqwal qadima. Tumeelewana bado? Naam. Lakini vile vile kubadilika kwa araf, desturi, tamaduni, mazingira, kwa sababu kuna fatwa nyingine zinabadilika kutokamana na kubadilika kwa nini? Kwa nini? Kuna baadhi ya jamii, kuna mtu mmoja katika wasomi wa dini aliniambia wakati tuko Sudan, anaambia yeye kuna jamii moja katika tafiti aliyoifanya, wao kuvaa sketi mwanaume ndio utamaduni wao. Ndivyo sivyo?
Watu wa Fiji.
Watu wa Fiji,
Fiji, kuna nchi inaitwa Fiji, isiwe
kisiwa, wao sketi ndio vazi la nani? Tumeelewana? Ukija hapa ukamwona ukasema anafanya haramu, anajifananisha na kina nani? Wanawake. Wewe ndio utakuwa umekosea, kwa sababu wao kule ile nguo ile kama sketi, wao ndio vazi ambalo wanavaa nani? Mwanaume. Tumeelewana basi? Kwa hiyo kubadilika kwa mazingira vile vile kumepelekea kubadilika kwa fatwa, kwa sababu fatwa zinabadilika kutokamana na almutaghayyirat al-arba. Kuna vitu vinavyoitwa variables, almutaghayyirat al-arba, vitu vinne ambavyo vinabadilisha nini? Fatwa. Kuna kubadilika kwa sehemu, kubadilika kwa nini? Kwa wakati. Sawa sawa, kubadilika kwa nini? Kuna kipindi Sudani kulikuwa kuna joto kali, mtu akifunga, kuna watu walikuwa wakifunga mchana wa Ramadhani wanazimia. Wanafanya nini? Wao kule ikoje? Jamani, nyie ambao mkifunga mchana wa Ramadhani katika kipindi hichi mnafanya nini? Mnatakiwa mfunge mwezi ambao hali yake ya hewa ina nini? Ina nafuu. Si tumeelewana bana?
kule dharura.
Ndio taghayyur al-amkina, taghayyur al-amkina, kubadilika kwa mahala, kubadilika kwa hali ya hewa. Yote haya yanapelekea mabadiliko katika nini? Katika nini? Katika fatwa. Umeona vizuri eh? Naam.
Kwa hiyo kuna hadithi ambazo alikuwa hajazipata akiwa katika mji wa Baghdad, alizipata akiwa katika mji wa nini? Wa Masri, zilipelekea yeye kubadilisha nini? Kauli yake. Kwa hiyo ndio maana kukawa kuna kaul qadim na kaul jadid. Na mimi nimeanza kuandika kidogo kuhusiana na kama khulasa ya watu ambao wanasoma, nitakuwa nawapa, naandika kama rejea yenu. Ama mazungumzo mengi kuyakumbuka yote ni kazi. Kwa hiyo nawaandikia, kuna siku nitafanya nini? Nitawagawia. Kwa pamoja na zile sababu zilizompelekea Imam Shafi alayhi rahmatullah kubadilisha fatwa nimeziandika kidogo, na nitawaandikia zile fatwa au zile aqwal qadima, kauli za zamani za Imam Shafi alayhi rahmatullah, nitawaandikia na jadida nitawaandikia. Sawa sawa. Na kuna swali jingine au muda wa swala umefika? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tusome zile sura zetu kama ambavyo mimi siku zote nasema kwamba tumekuja hapa wengi, kila mtu ana mambo yake. Kuna mtu ana mtihani mtoto wake mkorofi nyumbani, mwingine ana mtihani mke wake, wakina mama, mwingine mume wake, mwingine biashara zake, mwingine ndio hivyo tia maji darasani. Umeona? Kwa kila mtu atie nia, tufanye dua ya pamoja, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu. Tusome Alam Nashrah, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Tusome Kul a'udhu birabbil falaq, Mwenyezi Mungu atulinde na hasadi. Tusome Kul huwallahu tatu, Mwenyezi Mungu apeleke hizi kama zawadi kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kisha tumtakie rehema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.